Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
So kwa mara ya kwanza Green City Hometown unaisikiliza Cha Kijani man, naamini kabisa mtu anataka kuiacha kabisa.
Wani nakosea.
Yeah man, so kama kwenye Cha Kijani nasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha, huku na huku, huku na huku mshana, let's go.
Kijani. Kijani.
Wewe.
Yuko wapi huyu? Pokea wewe. Huyu atakuwa anakunywa Serengeti Light huyu.
Yani no.
Atakuwa anakunywa?
Serengeti Light huyu.
Umemnunulia alafu?
Itakuwa nini nimnunulie mimi namjua. Atakuwa anapiga Serengeti, atakuwa anapiga Serengeti Light zake sasa hivi.
Au mjui eh? Basi.
Pokea simu au tuachane naye leo.
Ah, mwambie tena. Kwanza umjui.
Pokea simu.
Okay, so kama kwenye Cha Kijani bana, leo tumezungumza na huyu mtu kwanza. Hebu ajitambulishe kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Majesty Kijo Mshana, ni mzazi wa Raymond Francis Mshana.
Alikuwa anapiga nini?
Pokea wewe. Mimi sikujui kwanza, pokea.
Alikuwa anapiga nini? Serengeti Premium Light au sio?
Mimi kwa jina naitwa Majesty Kijo Mshana, ni mzazi wa Raymond Francis Mshana.
Yes! So leo bana tunapiga story na mama yake na Ray Mshana. Yo, Amani, Amani, hebu chezesha hizo kamera kwanza. So mama, kwanza heshima yako. Kitu cha kwanza ambacho nataka kukijua ni kwamba Ray ni kijana wako wangapi kati ya watoto wangapi ulionao, na alikuwa mtoto wa aina gani kipindi anakuwa?
Nyekundu nundu.
Raymond ni mtoto wangu wa nne katika watoto wanne, yaani Raymond ni mziwanda wangu, ni mtoto wangu wa mwisho. Alikuwa mtoto kwa kweli mtulivu. Mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa namfundisha akiwa darasani, alikuwa ni mtoto mtulivu, anasikiliza, ila alikuwa ni mtundu kiasi, alikuwa anapenda sana yani kuwa peke yake peke yake mara nyingi, alafu ana michezo mingi sana, alikuwa very active, very active boy. Ehe.
Mziwanda.
Mziwanda wa mama Mshana.
Ndo maana.
Mama, kwa wasiomfahamu vizuri Ray ni kijana wa aina gani?
Ni kijana mpole, mchekeshaji, alafu ni kijana ambaye anapenda kujichanganya na watu sana, maskini, tajiri, ye yupo tu, anaweza akafika mahali akafanya jokes, watu wakamkubali, wakacheka pale, wakaondoka.
C'est bien. C'est bien, c'est bien.
C'est bien, c'est bien Mshana, c'est bien.
C'est bien, c'est bien. Ni mtu bana ya Mungu.
Pokea simu wewe kwanza, sikujui. Sifa yake kubwa ni ipi mama?
Mpenda watu, anapenda sana watu, anapenda sana kujichanganya, ni mtoto mwenye akili, ana akili sana darasani, za darasani alikuwa nazo, anatulia, anasikiliza, ni mtulivu, alafu anapenda sana kutii wazazi, yaani hapendi umwambie kitu labda kama mama au baba anaumwa na nini, huwa anapanic vibaya sana akisikia wazazi wake au ndugu zake. Ni mpenda watu kwa kweli, ni kijana mzuri.
C'est bien.
Okay, na kipindi anakuwa ni kesi gani ulikuwa unazipokea mara kwa mara kutoka kwa majirani au watoto wenzia ambao walikuwa wanacheza nao?
Kwa kweli sijawahi kupata kesi kwamba Raymond amefanya hivi, Raymond kampiga mtoto. Hapana, kama hivyo alivyokuwa naambia, alikuwa anapenda yani kama ni penzi, baskeli ni yeye peke yake atachezea tu hapo. Yani ni mtoto ambaye hapendi kujichanganya changanya na watu sana, especially alivyokuwa mdogo. Yani yeye mambo yote alikuwa peke yake peke yake, kukimbia kunini na nini. Alivyokuwa mkubwa sasa ndio akawa anapenda marafiki sana.
Okay. So mama, kama ulivyosema kwamba Ray alikuwa ni mcheshi, mchekeshaji. Natamani kujua ni kituko gani ambacho alishawahi kukifanya utotoni na mpaka sasa mama bado unakikumbuka.
Kituko ambacho huwezi kukifanya Raymond, Mungu wangu, yaani jamani, kuna vituko vingi, lakini kituko alichokifanya alivyokuwa primary school, nililetewa kesi kwamba mtoto wako huku amejibu barua ya girlfriend fulani hivi, alikuwa na girlfriend yake hapo. Sasa akamjibu na mimi nakupenda.
Sasa walimu wakakamata ile barua, wakanijia, wakamwambia Raymond amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nikamwendea baba yake, nikamwambia baba, nimeitwa wewe shuleni kwa Raymond. Wakati huo nilikuwa nimeshatoka pale Olympio, narudi sasa, nimepelekwa pale Muhimbili Primary School nafundisha pale. Mtoto wako ameandika barua, ameandikiwa barua ya mapenzi na binti fulani, nisingependa kumtaja jina. Na Raymond naye akaitikia ndio, na mimi nimekubali. Sasa walimu wakasema kwa nini alikubali? Unaona? Sasa tulipofika nyumbani nikamwambia basi nitamwadhibu, nikamwambia wale walimu nitamwadhibu Raymond, vikaisha. Basi vikaisha. Kuja kumweleza babake akasema, msichana anampenda amkatae kwa misingi gani? Hawezi kumkataa bwana. Msichana mwenyewe ananiuliza sasa, babake ananiuliza, msichana mwenyewe anamwonaje? Nikamwambia kazuri, nikaona kazuri sana. Hata mimi ningekubali. Basi katoka pale, basi tukamaliza. Sasa yeye ametoka shuleni subiri, mimi fimbo, mama akanipiga. Kumbe mwenzenu nilisahau, akamwambia kakake, bwana, huku marehemu kakake George, mimi huku nimeshatimua huku. Sasa mama sija kalichukuliaje? Kumbe mimi niliachia pale pale, nikasahau hata sikunika kumwonya wala nini, basi vikaisha. Hicho ndio kituko ambacho alikifanya.
Mzee, hata mimi ningekubali.
Mzee Mshana akasema, we, yaani ndio kosa gani sasa hilo?
Tukaone kwanza.
Yaani anamkataje? Hata mimi ningekuwa mimi ningemkubali. Unakataje kwa msichana?
Ndio wanaume huo.
Ndio wanaume huo. Kila alipokuwa akiamka asubuhi, bado maiki yako haijawashwa. Kila alipokuwa akiamka asubuhi ni kitu gani cha kwanza alikuwa lazima akifanye?
Kitu cha kwanza akiamka asubuhi nilishawafundisha kusali, kumshukuru Mungu kwanza. You have to pray before doing anything, before brush your teeth, wash your face, lazima usali. Na nilishawapa sala ya kusali kuamka. Basi akiamka ndio atakimbilia kuosha uso na kupiga mswaki na kujisafisha, na sasa na anaenda shuleni.
Okay. Na ni kitu gani ambacho mama unakikumbuka Ray alishawahi kukifanya ukamwadhibu sana?
Kwa kweli sikumbuki kabisa, labda yeye anikumbushe, lakini mimi sikumbuki mahali ambapo alifanya alikuwa mtaratibu fulani hivi, hakuwa na makeke ya kuudhi, hapana.
Okay. Na ikitokea Ray kafanya kosa, mara nyingi kama mzazi ulikuwa unamjua vipi? Na ikitokea kakosea alikuwa anakuwa vipi hapo nyumbani?
Akiwa kama amekosea hakwambii bwana, utamwona tu mtoto kama amekosa amani hivi fulani, naambia Raymond come here, umefanya nini? Mama, mimi sijafanya kitu chochote. Nikwambia niambie ukweli, kwa sababu mimi Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, ataniambia mama, nilichukua labda biskuti au chocolate sikukwambia kwenye friji, kitu kama hicho. Yaani anakosa amani fulani hivi.
Okay. Tunajua kila mtoto amekuwa akikua kwa tabia zake. Natamani kujua ni tabia gani ambazo amekuwa nazo toka utotoni Ray na mpaka sasa hivi bado unamuona nazo.
Yaani ni kijana ambaye huwa anapenda kujichanganya kwa kweli sana sana. Yaani akija nyumbani kila mtu atajua Raymond amekuja, maana makeke yanaanzia kule kwenye geti kule. Anapenda sana kujichanganya, ni tabia ya kwake hiyo. Yaani hawezi kukaa siku mbili tatu atapiga simu, mama mnaendeleaje, mama sijui nini. Sasa ukimwambia labda kama baba anaumwa hivi atakosa amani fulani hivi, lakini ni magonjwa tu ya kawaida.
Okay. Lakini mama, kitu cha mwisho ambacho unatamani kujua kutoka kwako ni kitu gani ambacho unakikubali sana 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 kutoka kwa kijana wako?
Raymond namkubali katika kuorganize mambo. Kwa kweli, kwa hiyo namkubali sana. Anajua kuorganize, huyu akafanya hivi akafanya hivi, hata kama kukiwa na sherehe nyumbani hapa party yoyote, Raymond atakuja, bwana sasa makeki ya nini yako wapi? Wewe soda vitu kama hivyo. Kwa hiyo akikosekana yeye, jamani, kila atakayeingia Raymond yuko wapi? Na hata sisi tumezoea kumuita jina la nyumbani. Mimi jamani, ameshafika Moi. Moi ndio Raymond, lakini nimemwandikisha kwa jina la Raymond, lakini jina la kinyumbani anaitwa Ngomoi. Kwa hiyo tunamkatisha tunamwita Moi.
Ngomoi njoo bana.
Ngomoi, hebu rudi basi, Ngomoi.
Ngomoi. Ngomoi. Ngomoi.
Jamani, Ngomoi mbona katoka jamani?
Bana mwite Ngomoi yese.
Kila hebu mwite Ngomoi bwana aje bwana. Ngomoi asifanyie.
Ngomoi bana, mimi na ujumbe wako nataka leo niuongee, na nisipoongea leo sidhani kama nitaongea tena siku nyingine.
Kwanza Ngomoi leo kalia sana.
Ngomoi bana, hebu mpe miwani yake kwanza Ngomoi.
Sana.
Muache simu yake iache hapa hapa Ngomoi.
Kiukweli Ngomoi na ujumbe wake nataka niuongee mbele ya Watanzania wote.
Ah. So guys, that's it kwenye Cha Kijani leo bana.
Kuja Ngomoi bana.
Imekuwa poa sana leo bana. Kwa mara ya kwanza kabisa mama yake na Ray Mshana anasikika kupitia 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam, wakazi wa Green City 97.3, kwa wakazi wa Arusha 94.5, 104.1 Dodoma. Kwa mara ya kwanza mnamsikia mama yake na Ray Mshana na amerushana mastori kibao ambayo hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Ray Mshana. Ray Mshana leo kalia sana. Kwanza alikuwa hana taarifa.
Sasa nimesema kuna ujumbe mimi nataka kuongea mbele ya Ray, mbele ya Ray.
Ngomoi, Ngomoi.
First of all, Cha Kijani wakati inafanyika Ray alikuwa haelewi nini ambacho kina hold up a little bit. Alikuwa haelewi nini ambacho kinaendelea. Na mara zote kama ambavyo mama yake mwenyewe amezungumza, hii ndio character ya Ray Mshana, na hata sisi ambavyo tukiwepo katika vipindi vyetu au let's say katika village, Ray utamwona ni mtu wa kujichanganya, mtu wa kujoke, mtu wa ku have fun and stuff like that. Hiyo ndo character yake ambayo hata mama yake ametuambia hapa.
Yeah, man.
So kwa niaba ya The Switch na Ray mwenyewe Mshana, huenda kuna vitu vingine vilikuwa ameviongea before kwa sababu alikuwa hajui nini ambacho kinakuja kwenye Cha Kijani.
Yeah.
Kwa hiyo tunaiomba radhi au tunaomba pole kwa familia yake na mama yake na wale wote ambao ni ndugu zake na Ray Mshana. Na hii ndio character yake, lakini pia Cha Kijani imefanyika by surprise.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huenda labda kuna vitu mwanzo alikuwa anaviongea na halikuwa hajui nini ambacho kinakuja kutokea, and kimeweza kuwa labda na emotions nyingi sana kwa upande wake.
Yeah, yeah.
But all in all, Mshana, mama yako ameongea.
Ami nakutafuta.
Unanitafutia
So
Langu ni
wapi?
pole sana, pole sana kwa mama Mshana na familia yake.
moja, Ami nakutafuta. Tufanye kipindi tu. Ami nakutafuta.
Ngomoi leo kanimind, usinimind
Umenielewa lakini
Leo nakutafuta.
bana. Nimefanya kazi yangu bro, nimefanya kazi yangu.
badala ukawa unatafuta watu wa nje, unaanza kutafutana ndani tena.
Eti jamani, mimi nimefanya kazi yangu, utaki kununia mambo ya kwanza kuninunia sasa hivi sijui nini hapa na bro, mimi nimefanya kazi yangu, nimeplay part yangu, nimemaliza.
Mambo gani?
Na hicho ndicho ambacho kinanifanya mimi niishi mjini, nile baba.
So bottom line ni kwamba by the way, shout out to Mshana. Mama nadhani ameongea vitu vingi sana na vingine tulikuwa tuvifahamu, na pia again tuendelee kusisitiza kile ambacho kimefanyika hapa ni by surprise, ni surprise kwa Mshana.
Yeah man. Sana. Yeah man. Na mama mwenyewe pia anajua, kwa sababu nadhani mama pia nilimwambia kwamba hataki kukwambia chochote.
But you know we love you.
Chochote.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.